Na this one's gonna help you a lot kwa wale ambao wanataka kuolewa. I have these tips that I want to share tonight. And kwa wale wanaofuatilia podcast zangu wa Diva the Boss, ziko available on all digital platforms duniani, huwa naweka hizo tips. Kuna aina 14 za mtu ambaye anataka kukuona, zile alama, vielekezo vya kuonyesha huyu mtu anataka kukuoa. Inawezekana mmekuwa pamoja kwa muda mrefu, the two of you have been together for quite a long time, and vitu vinapelekea kwenye hali ya watu kuuliza mtaoana lini. Lakini we kama mwanamke utajua vipi kama huyu mtu anataka kunioa? Are you ready to pop up the question for sure? Uko tayari kuuliza, babe, are you gonna marry me? Unaweza usiulize kwa sababu sio sahihi kuuliza. Lakini kuna aina za vitu ambazo zitakufanya ugundue huyu mtu anataka kunioa, na aina chache ambazo zinaweza zikasababisha celebrate the engagement ring and the champagne ni hizi hapa. Moja kati ya vitu ambavyo mwenza wako anakuwa anakuambia sana ni kuhusiana na mambo ya kutunza pesa. Frequently highlights his financial independence. Watu wengi sana hawako comfortable kwenye suala la kuulizwa vitu ambavyo ni muhimu kwenye maisha yao, na wengi wenye mahusiano wanaangalia what the future holds, ndio, kwa sababu una kazi, unafanya kazi au hufanyi kazi, lakini kuna vile vitu ambavyo wewe na mwenza wako mnataka muwe mnavyo kwa ajili ya kutengeneza maisha ya baadaye. So if mwanaume wako analeta masuala ya pesa ziko hivi na vile, tufanyeje tuwe na hiki na kile kwa ajili ya maisha yetu ya mbele, basi jua anajitahidi kukueleza kwa lugha nyingine kwamba wewe unafaa kuwa mke wake. So you need to financially support hizo vitu ambazo huwa anakuwa anakwambia. Kingine huwa anakwambia tunaweza tukawa pamoja muda mrefu zaidi. He suggests being together kwenye shida na kwenye raha. Kwenye mahusiano ni mara ngapi mnaitwa kwenye sherehe za marafiki zenu? Au unawajua ndugu wa mpenzi wako wangapi na mnawasiliana vipi? Or marafiki zake na mnawasiliana vipi? And there's something that I want you guys to understand. Ukiwa na mwenza ambaye anaweka sana sisi, mimi na wewe babe, like us and we, maana yake ni kwamba anakuchukulia kama mwenza wake, mke wake mtarajiwa, na amefahamu uwepo wako. He simply recognized that the two of you will be together for a very, very long time. So inabidi uheshimu hilo kwamba babe, unataka tule nini, tununue nini, tujenge, tufanye biashara. There's a lot of two two, yani ile mimi na wewe zaidi kuliko mimi nataka kujenga au mimi najenga, mimi nataka nifanye hiki. Yani kukiwa na umimi zaidi, anaongea akirefer as yeye peke yake, inakuwa ni mtu ambaye ni mbinafsi na hamaanishi kama mtakuwa pamoja kwa muda mrefu. Lakini mna mahusiano na mtu anasema sasa tunafanyaje baby, tunajenga wapi, tuna biashara gani tufanye, then this person anakuandaa kwa ajili ya maisha ya kesho ya mke na mume. Kingine, kwenye mahusiano lazima ujuane na watu ambao ni wa mume wako mtarajiwa au mpenzi wako. You have to meet the family. And mara nyingi labda utakuwa invited to the family events, maybe utakaribishwa, and then they're gonna tell you like, we've heard a lot about you, manake tumesikia sana kuhusu wewe, karibu sana. Ni kwamba wanakukaribisha kwenye maisha yao, and then watakuintroduce kama mmoja kati ya watu wa familia. Ndo zile wifi, shemeji zinakuwa nyingi sana. Ikifika kwenye hiyo hali ujue huyo mtu anakuandaa kwa ajili ya kuwa mke mtarajiwa. Na ukiona mwanaume anafurahia kuwa na wewe wakati wote, mnatoka pamoja, mnafurahia pamoja, mmeshikana pamoja mkono, and it doesn't look like a bachelor, then it means anahesabu kama wewe na yeye ni watu ambao mtatengeneza familia nzuri kama mke na mume. Then lazima uheshimu good times and the good signs that you guys mtakuwa pamoja kwa muda mrefu sana.
Kwenye maisha ukiwa na mwenza ambaye anajichukulia kama msela tu, ujue na wewe anakuchukulia hivyo hivyo kama msela. Mwanaume kama mwanaume lazima act like a husband, even though mnaweza mkawa hamjaoana. Then mwenza wako ana act like a husband. It means anataka kuwa na wewe kwenye maisha pamoja. How much does he want to be involved in your life? Have you ever asked yourself this? Ushawahi kujiuliza? Na anazungumza kuhusu ndoa, labda anazungumza kuhusu mipango ya baadaye, and then kama anazungumza, then anakuandaa kwa ajili ya wewe kuwa mke wake mtarajiwa. On the other hand, if he calls your parents, akaonana na mom and dad wako instead of marafiki tu, yuko tayari kwa ajili ya ndoa, lakini pia akimuita mama yako mama au baba kama baba yake na mama yake, then it means there's a path to marriage. Yuko tayari kwa ajili ya kuoa. And kuna something that I want to share with you guys. Now, this one is expressing how much you love, how you deeply love someone, na maana hiyo kubwa ikiwa ina maanisha, kwa sababu kwenye mahusiano mnaweza mkawa mmeishi muda mrefu, and then this thing called I love you, I miss you babe, what are you doing, zinakuwa hazipo tena. In the life ambayo tunaishi, the higher the variety of ways za I love you, zile njia za kumwambia mtu nakupenda, lazima uziangalie, zina maana kubwa sana kwenye maisha. Kumwambia mtu ni kiasi gani ana umuhimu kwako, telling someone how special yeye ni muhimu kwako, ni kitu muhimu sana na kina maana kubwa sana. Kwa hiyo kama utaweza kumwambia mwenza wako, haijalishi mmeishi miaka mingapi, kama utaweza kumwambia I love you, you mean a lot to me, you're so special, you're the most important thing in my life, then this means kuna future between you guys. Yes.
Lovey dovey.